Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naomba basi nitazungumza leo, nitaongea kuhusu hili somo ambalo nitafundisha hapa. Naomba tu uendelee kunisikiliza vizuri. Mungu atakusaidia. Kuna vitu lazima tufundishane hapa. So sio kila kitu kina majibu yake yako kwenye maombi. Mengine majibu yake ni maarifa tu, ukawa na akili ya kutenda kitu fulani ndio unafanikiwa. Jana tulijifunza hili somo linaitwa maisha ndani ya nini? Ya nyakati. Sisi tunaishi ndani ya wakati. Na wewe Mkristo, mtu unayempenda Mungu au unayetembea na Yesu vizuri, lazima ujue kutembea na nini? Na nyakati. Lugha ya kawaida unatakiwa ujifunze kwenda na wakati. Lugha ya mtaani unasema ujifunze kwenda na nini? Na wakati. Kama huu ni wakati wa kuvaa makoti kwa sababu kuna baridi, uvae koti, vaa koti vizuri ili baridi isikupige ukaumia. Kama ni wakati wa kuvaa nguo nyepesi, basi vaa nguo nyepesi, maana ukivaa nguo nzito utakuwa na nini? Na rashes, mapele yatakutoka. Haleluya. Kwa hiyo inafaa kabisa wewe utembee na wakati. Watu wanaofanikiwa duniani ni watu ambao wanajua kutembea ndani ya nini? Ya nyakati. Sasa hizi nyakati unatembeaje nazo? Naomba sasa hapo unisikize vizuri. Hizi nyakati unatembeaje nazo? Naomba tuanze na kusoma kitabu kile cha Methali 29. Methali 29. Nikusomee mstari wa 18. Methali 19 mstari wa 18 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Wakati wa baraka unapokuja lazima uone. Lazima uone kwamba sasa ni wakati wangu wa kufanikiwa, ni wakati wangu wa baraka, ni wakati wangu wa kuwa mzima. Utajuaje? Lazima wewe uone huo wakati. Nikamwambia kuona wakati wa Mungu sio kuangalia saa ngapi, kwamba sasa hivi ndio saa ya Mungu, hatuangaliagi hivyo. Au mwezi wa 12 ndio mwezi wangu, hatuangalii hivyo. Wakati wa Mungu ni mazingira yanakaa sawa sawa. Wakati wa Mungu utaona uwepo wa Mungu umeshuka. Mungu hana mwili, ila anatumia watu kukubariki au kukuinua. Kwa wakati wako utaona watu wale wanakuja sasa, mazingira yanakuja, kila kitu kinakuja. Wakati wa shetani mtaani kwako utaona watu wa shetani wanafanyaje? Wanaingia sasa. Mtaa unakuwa unawezi, mtaa una majambazi, mtaa una kila tabia ya uchafu. Ukiona hayo, jua kabisa huu ni wakati wa shetani uko. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Mungu kwenye uchaguzi wa Tanzania, utaona watu wanafanya mambo ya Mungu, wanafanya haki. Ukiona tu watu wanaibeba kura, waizi waizi, wana plani plani, wanaua watu, wanateka watu, unajua hapa hamna Mungu, hapo unaye shetani. Haleluya. Sasa lazima uone wewe mwenyewe hapo ulipo, katika umri uliokuwa nao, miaka 30 uliokuwa nayo, 25, 22, 40, 60, katika mwaka huu ambao uko nao, wewe mwenyewe nini ambacho unakiona kwako? Unaona nini? Maisha yako ukiyatazama tu, nini ambacho unakiona? Kwa jinsi unavyoishi, hivi maisha yangu haya ni ya kufanikiwa au ni ya kufeli? Nini ambacho unakiona? Yaani usiishi tu kama watu wengine. Jitathmini, angalia, mimi hapa nilipo na miaka 40. Hivi tangu nimeingiza miaka 30, miaka 10, hivi nini ambacho nimefanya? Nini ambacho nimefanya? Hivi unajua nipo kwenye mahusiano huu mwaka wa 5 huu. Nini ambacho mimi na mwenzangu tumefanya? Unajua hii ndoa yangu hii ina miaka 5. Katika miaka 5 ya ndoa kuna nini? Unatathmini, unaangalia.
Yaani usiishi kama nyumbu au kama ng'ombe ambaye yupo yupo tu. Hapana, unaangalia nini? Alafu ukigundua tu badilisha. Anza kubadilisha. Nimeajiriwa kwenye kampuni fulani. Kampuni hiyo ukafanya kazi mwaka wa 5, mshahara hata upandi. Na wewe haushtuki. Haushtuki. Unafanya biashara faida hata haipandi. Mwaka umeisha au miaka miwili faida haipandi. Usirelax. Yaani usikae ukarelax. Hapana. Inatakiwa ipande. Mwaka umeisha uone kitu kimepanda, kimeongezeka. Ukiona huoni, ujue wewe una shida kwenye maono. Unione mimi nikufundishe kuona. Haleluya. Sasa tuangalie ujio wa maono. Maono yanakujaje? Maono yanakujaje wewe? Bana, sio kila mtu anaona. Ila kuna watu ambao wanaona. Bwana asifiwe sana. Miaka ya nyuma watu wakawa wananiambia wewe muoga sana. Sio muoga. Kuna vitu nimeshaviona. Tunaenda mahali fulani miaka hiyo ambayo bado nilikuwa sijakaa sawa sawa na Mungu. Umeenda mahali na wenzako vizuri, ukiangalia meza ya mwenzako pale, unasikia mwenzako huko hasira imempanda, anaanza matusi. Sasa tayari wewe ushaona hapa sasa hivi hawa washalewa. Sasa hivi hapa kuna ugomvi unainuka hapa. Kuna chupa hapa zinarushwa. Mapema ushaona, toa hela yako mfukoni, lipa bili, huyo muondoka. Umeona kwamba hapa inaamka hapa. Lakini wale wasioona wataona ugomvi pale unaanza na amekaa tu. Ameshika chupa na amekaa tu. Zinarushwa amekaa tu pale pale. Wanakuja polisi na yeye wanamchukua wanambeba wanampeleka, amekaa tu, hajaona. Lakini aliyeona tu hapa sasa hivi hapa panawaka moto hapa. Kaamka mapema ameondoka. Kwa nini? Ameona. Kwa hiyo ukiona kabisa kwenye maisha huoni kufanikiwa, wewe una shida kwenye macho. Una shida kwenye macho. Sasa maono yanakujaje? Naomba tufungue kitabu kile cha Methali 4:13. Methali sura ya 4. Methali 13, Methali 4:13. Methali 4 mstari wa nini? Mstari wa 13. Nasema hivi, huu mstari watu wengi huu mstari mnauchukulia kana kwamba ni wa watoto, wakati ni wa kwenu. Anasema hivi, mkamate sana elimu. Mstari wenu huu wa nani, wa graduation za watoto, lakini huu ni wa kwenu. Anasema hivi, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kwa watu wenye uzima wanaoona wana hii elimu hapa. Sio elimu ile ya darasa la kwanza, la pili, sio hiyo. Ni hapa panaongelewa uelewa. Unaelewa nini? Unaelewa, kwa sababu kuna watu kabisa wana degree, wana PhD, lakini njoo angalia maisha yao ya ovyo tu. Na mwingine hajui hata la pili, lakini kimaisha ameenda. Tunaangalia nini? Elimu ya uzima. Haleluya. Narudia, maono yanakujaje? Kwa kufundishwa. Mimi niko mahali hapa leo hii hapa nakufundisha ili uweze kuona, uwe mtu tofauti na wengine. Sasa uwe mtu mwingine, hata watu kuangalia kweli huyu mtu huyu amebadilika. Kwa nini? Kwa sababu nimekufundisha, nimekupa elimu ya uzima, elimu ya maisha. Kuna vitu huwezi kufanikisha kama hauna elimu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukija kwenye Methali hii 29 anasema hivi, pasipo maono watu waacha nini? Kujizuia. Unajizuia kwa nini? Kwa sababu mimi nilikufundisha kwamba ukiona mazingira haya hepa, au ukiona mazingira haya yatumie. Ukiona ujio wa ibilisi, ujio wa ibilisi unakujaje? Utaona mtu au watu au mazingira au vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukishakuwa na hii elimu, Kitu ambacho kwako kinakuja, unakuwa na maarifa sasa. Unakuwa mtaalamu. Alafu unaweza kwambia matokeo ya mtu mwenye elimu, cha kwanza anakuwa mstaarabu. Cha kwanza anakuwa mstaarabu. Ukiona mtu hana ustaarabu wowote, unajua huyo mtu hajui. Hajui. Mtu kabisa yuko tayari apigane mahali, apigwe, apasule chupa, huyo hajui kwamba mwili wake una nini? Una thamani. Lakini anayejua kabisa anajua wasilete ujinga hapo. Okay, anyway, na waacha. Huyo umeondoka. Pambania maisha yako mwenyewe. Haleluya. Unakuwa na nini? Na maarifa. Anasema kwenye ile nini ile? Kwenye Methali sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi, mstari wa 7. Anasema kumcha Mungu nini? Cha maarifa. Kwa hiyo mimi na wewe, au mimi mtumishi wa Mungu hapa mbele, ili kabisa nijue wewe unamcha Mungu, siangalii, naangalia una maarifa kwenye maisha unayo. Haya ninayofundisha hapa huwaga yanaingiaga hapa, yanatokea huku au huwa yanabaki? Maana mimi sifundishi ambacho Mungu hajaniambia nikufundishe. Ni bora niache. Kuna siku kabisa nikija hapa sina cha kufundisha. Tutaomba tu kwa sababu sijaambiwa nikwambie nini. Sasa yale ambayo nakwambia ujue ndio Mungu ameniambia nikwambie, ukiyafuata utafanikiwa. Sasa hayo ndio nini? Maarifa. Na maarifa ni karama hii. Maarifa ni karama. Kuna watu kabisa wana PhD, ni wasomi, ni maprofesa, lakini hawana maarifa. Hawana kabisa, hawana. Na naelewa vizuri eh? Wewe unatakiwa uwe na maarifa. Juzi nikawaambia Jumapili kwenye mambo ya uongozi kwamba ili ujiongoze vizuri usishike vitu vingi, ni maarifa hayo. Mwanadamu mwisho wa uongozi wake ni mambo ngapi? Matatu tu basi ndio uwezo wa mtu huo. Sasa mtu mwingine ambaye hana maarifa anafanya vitu vingi. Wewe ambaye una maarifa hufanyi vingi. Naelewa vizuri? Ndio maarifa hayo. Haya, maarifa haya. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu maarifa. Sio kwamba hawaombi, wanaomba kila siku. Ukiwaambia njoni Jumatano maombi, wanakuja vizuri, tunaomba. Njoni Jumamosi kabisa, na Jumapili kabisa, lakini bado mtu ana hali mbaya. Maarifa, wewe unaangamizwa. Unasikia? Tena hasemi hivi, watu wangu wanaangamia, hasemi hivyo. Hasemi hivyo. Watu wangu wanaangamizwa, wanauawa. Sio watu wangu wanakufa. Wanaangamizwa. Kabisa Mungu anajua kuna wanaokuangamiza kwa sababu tu huna akili, kwa sababu tu huna maarifa. Kwa hiyo mtu anachukua anatake advantage. Husi hajui, hapa hapa nampigia hapa hapa. Hapa hapa. Sasa utakuwa una nini? Uwe na akili, uwe na maarifa. Katika vitu duniani vya kuchagua, chagua kuwa na akili. Chagua kuwa na maarifa. Mimi ninapomwombea mtu na maarifa, najua fika nimuombeje mtu ili afanikiwe. Kabisa mtu kabisa mwingine anipigia simu, mtumishi niombee. Naambia nikuombee nini? Na shida yangu hii na ile. Hii hapa sio, hapa hakuna maombi hapa. Kwa moja juzi dada mmoja yuko kule nani Tanga kule. Anaumwa tumbo. Tumbo likamshika kweli. Kamuuliza, tumbo gani linakuuma, la kizazi au la chakula? Kaambia la chakula. Kaambia umekula nini asubuhi? Akanitajia vyakula. Nikamwambia sikia. Nenda kaambia nini ile? Bagani inaitwa ile? Ile chukuchuku. So magnesium ile nyingine ile. Flagyl. Nikamwambia kanunua Flagyl, kunywa utapona. Pale sio maombi. Sio maombi. Jinsi alivyokula tu. Maarifa tu. Kweli nikamwambia basi kunywa hivi alafu jioni unipigie simu. Uniambie unaendeleaje. Kweli akaenda duka la dawa, akachukua Flagyl zake mbili akanywa. Na tena tena akanywa. Jioni anapiga simu, mtumishi, tumbo limeisha. Sijamuombea. Sijamuombea. Sababu shida yake sio ya rohoni, ni ya mwili. Naelewa vizuri eh? Mtumishi ana nini hapo? Ana maarifa. Mwingine kabisa ni mambo ya kimahusiano tu. Mtumishi, mahusiano yangu yamekaa vibaya, niombee. Unamhoji, kuna nini kwenye mahusiano? Unajua huyu amemtukana matusi makubwa sana. Anajiuliza, Huyu mpaka anatukana kuna nini? Sio bure. Mpaka mtu afungue kinywa aanze matusi, sio bure. Kuna mahali umemtocha, kuna mahali umemgusa, ukafungua poto, ukafungua ulimwengu wa kuzimu, kuzimu yake ukaifungulia ikaja. Kila alokaa hapa, wote mmekaa hapa, una upande mmoja mzuri, una upande mmoja mbaya. Ambacho mimi nafanya hapa, nafunga ule upande mbaya usije. Hicho tu. Wote mmekaa hapa. Kuna maeneo ukiguswa utamsahau Yesu. Nakwambia. Yaani kuna maeneo kabisa mtu akikutenda, unasahau. Kuna pastor mmoja ana rafiki na mzee na baba. Huyo mchungaji aliinua mapasta wengine kule Zion Temple kule. Sasa kukaingia mwizi, yaani kuna waizi wamekuja wakawa wameingia pale kanisani wanaiba. Kwa hiyo wale mapasta si wakaona, wakashika wale waizi wakawapiga mpaka wakawang'oa meno. Hebu fikiria, pasta anapiga ngumi mpaka anang'oa mtu yaani meno. Kwa sababu gani? Huyu anayepiga anajua uchungu wa kununua nini, kununua vyombo. Anajua kabisa jinsi ambavyo shumbusho yaani jinsi ambavyo alikomaliwa, utanunua nunua ile. Sasa eti kabisa kuja mtu anachukua, walipiga mpaka wakavunja meno. Kwa sababu gani? Kuna maeneo wafanyaje? Wameguswa. Oh, umekaa mimi mwema, ngoja waguse hazina. Unajua hazina? Anasema paliko na mwako ndiko hazina yako. Hazina ni nini? Kile ambacho unakitegemea. Ngoja kiguswe. Mwingine ni mwema, kamguse mke wake ndio utajua. Kamguse tu ndio utaelewa. Mwingine mwema, gusa mume wake utaelewa. Mwingine gusa mume, hamna shida. Gusa mtoto. Akamwambia Yesu nakuvua. Kaa kwanza hapa nitakurudia. Nikashughulikia kwanza huku. Kwa sababu gani? Umegusa hazina. Haleluya. Sasa huo upande ndio ambao huwa tunaufunga kwamba bana upande huu msiende. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya huko, haya msile haya. Umegombana na mwenza wako, chagua maneno ya kuongea. Hata kama una hasira, chagua. Basi umechafukwa, wataka umtukane, basi chagua na matusi. Basi au tu mjinga wewe au pumbavu, ishie tu hapo hapo basi. Yani ndio yani hapo. Sio kule kwingine, maana huko ukiingia huku umevunja hiyo ndoa kabisa. Kuna watu na matusi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu wa hivyo maana yake ameona kwamba nimegombana na mwenza wangu, nina hasira, lakini nijizuie. Pasipo maono mtu hawata kujizuia. Kwa hiyo najizuia nisiharibu hii ndoa. Nimekwazwa kweli, wife amenikwaza au mume amekukwaza kweli, nimehemkwa, nagombana, lakini ugomvi wangu hebu nizuie maneno haya nisiyaongee. Ukiongea tu haya maneno umeharibu. Wakati nipo kwenye mchakato wa kuoa mama huyu, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Amani. Mnamfahamu? Yule ambaye alisimamia nani? Alisimamia ndoa ya Dave yule. Sasa mama huyu tunaomba, mama, mbona sioni mke? Hebu tuombe na mwenzangu huyo. Mama anatuombea na sisi tunaomba, Bwana leta mke, Bwana leta mke. Mwenzangu akawahi kujibiwa sasa. Na kabisa akamwambia, bwana, mke wako wewe ni fulani, hebu kazungumze naye. Akikataa basi, ila kaongee naye. Rafiki yangu huyo akaenda vizuri, akaongea na yule binti vizuri, binti kabisa akakubali, na kabisa hata yeye mwenyewe binti alikuwa moyo wake umeangukia kule. Ikawa vizuri. Basi mahusiano yakaendelea. Mimi nikabaki mwenyewe sijajibiwa bado. Sasa mwenzangu wakaenda huko wakagombana. Hey, akamtukana tusi la udhalilishaji. Yule binti akasema kuanzia sitaki tena ndoa. Akaja kwa mama, mama unajua yule mwanamke tena amenikataa. Kamuuliza ni nini? Akasema hakuna siku bwana tulipishana, mimi nikakasirika, nikamwambia hivi. Mama akamwambia hapo ndo umeharibu, na hapo hamna ndoa, hapo hamna mke tena hapo. Tafuta mwingine.
Mama naye akachoka akaacha. Kaambia mama, basi wewe huko umeacha, lakini endelea na mimi, endelea na mimi, tuendelee mpaka nipate. Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo ukiviona tu kwa sababu ulifundishwa usifanye. Watu wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha na mikoani, kwenye familia, ndoa, mahusiano, kuna vitu usiongeongee, maana utaharibu nini? Lia. Hata kama una hasira, mtoto wako unamuita mbwa, wewe una akili timamu kweli? Kwenda mbwa wewe, ni akili kweli hiyo? Akili gani hiyo? Yaani hakuna. Haleluya. Mwingine kabisa mtoto amemuuzi, unampiga ni mabapa ya panga pa hivi kweli? Mwingine kabisa anachoma mikono hivi, akili gani hizo? Huyu mtu haoni kwamba huyu mtoto huyu amekosea kwa sababu hajui, anatakiwa afundishwe. Ziko adhabu, lakini adhabu hizi zitaumiza mtoto. Naelewa vizuri? Kwa hiyo maono yanajia wapi? Kwenye elimu. That's why katika utumishi wangu mimi kwako wewe, shika sana ambacho nakufundisha. Shika sana. Kweli nitakuombea utafanikiwa, lakini kama hii elimu ninayokupa hapa hauishiki, inapotea vyote. Bwana asifiwe sana. Sasa unajifunzaje? Unajifunzaje? Njia ya kwanza ya kabisa iliyo kuu ya kujifunza ni nini? Makosa. Pale ambapo unakosea ndio akili inafanyaje? Inakaa sasa. Usikosee kosee kila siku. Kosea kwanza, jifunze. Kweli nilikosea hapa, kweli akili imeingia. Chukua hiyo akili, tembea nayo. Yaani wewe msikie vizuri. Wewe hapo ulipo unaweza ukawa una akili kubwa sana, kubwa mno. Kwa sababu gani? Umejifunzia kwenye nini? Makosa tu. Yale ambayo unakosea kosea. Lakini hata kama ndio wewe haukosei, wanaokuzunguka si wanakosea? Unajifunza kwao. Ah, huyu alipita hii njia akakoseaga, ah, hii njia sipiti tena hii. Huku, huku hapana. Haleluya. Kuna watu kabisa ndoa zao zimevunjika, si ndio? Wewe ukiangalia pale, nini ambacho hapo unajifunza? Unataka ujifunze kwamba huyu mwenzangu ndoa yake ilivunjika kwa sababu hii hapa. Mimi njia hii nisiipite kwa sababu mwenzangu huyu hapa alipita ikaharibika. Usipite tena hapo. Wanaokuzunguka si wanakosea? Wanakoseaga, jifunze kwao. Haleluya. Njia ya pili unajifunza kupitia waliofanikiwa. Mtu ambaye kabisa amefeli maisha, huna cha kujifunza kwake, huna. Yaani huna pale, hakuna. Mtu aliyefanikiwa ndio mahali ambapo wewe utakuwa ujifunze kwake. Sio mtu aliyofeli. Aliyefanikiwa. Akija mtu ambaye hapa amekuzidi maisha, sawa, usiwe mjuaji, jifunze. Huyu hapa amefikaje? Ingawa asilimia kubwa ni wasiri, huwaga wasemagi. Tena hasa matajiri, wale wenye hela hela wale huwaga hawasemagi. Lakini tafiti, huyu mtu alianzia wapi mpaka akawa tajiri? Mtafiti huyo mtu, mtafiti tu utaona, kumbe kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia hata siku moja hapa, mafanikio ni nini? Ni kuwa na nini? Kuwa na power, mamlaka. Usitafute fedha, tafuta kwanza nini? Mamlaka. Niliwaambia nafikiri muda uliopita. Kwa hiyo njia ya kwanza ili uone, tafuta nini? Elimu. Elimu unaitoa wapi? Kwenye makosa yako, lakini pia na kwa waliofanikiwa na kwa wengine unajifunza hivi vitu. Ukifanikiwa kujifunza hapa, ndio unakuwa na ile inaitwa mindset, unakuwa na akili sasa. Akili ndio inazaliwa hapa sasa, unakuwa na akili sasa. Unakuwa mtu mwingine. Haufanani na watu wengine. Kwa mfano sasa hivi ukichukua miwani ile ya jua nyeusi, si ndio? Ukaivaa hapa, sawa eh? Kote kunakuwa nini? Giza, si ndio? Lakini huyu ambaye hajavaa, si ndio? Sasa mtu mwenye akili ni mtu ambaye anakuwa kama na miwani. Kama anajua mazingira haya haya hayafai kwa sababu ana miwani. Sasa ukijifunza vibaya unapata akili mbaya, na akili mbaya huwa inazaa imani. Huwa inazaa imani. Naelewa vizuri eh? Yaani mtu okay.
Tuanzie juu kwenda chini. Huwaga imani, panakuja akili, alafu ndio elimu. Kwa hiyo ukifundishwa vibaya utakuwa na akili mbaya na imani mbaya. Naelewa vizuri eh? Kaangalia asilimia kubwa ya watu wenye imani mbaya. Utaona tu aliyewafundisha. Kama juzi nikamsikia ndugu mmoja. Okay, hebu nimwache tu. Bwana asifiwe sana. Tuangalie ya pili. Njia ya pili ili uone, lazima uwe na roho, uwe na spiriti, uwe na roho wa Mungu. Ili wewe uweze kuona huu mtaa, maisha yako, mahusiano, watoto, uweze kuona alafu ufanikiwe, lazima uwe na roho. Maana roho ndio anayekuonyesha. Ukiwa na roho wa shetani, utaona shetani. Hamjui mtu ambaye unamwambia mazuri lakini yeye haoni, kuna hiki, kuna hiki, yani ndio ambaye anaona, sababu ndani yake kuna roho. Kwa mfano, hofu ni roho. Hofu, uoga ni roho, ni spirit kabisa. Na kabisa hofu inazaa mpaka nini? Elimu hii. Hofu. That's why ukiwa na hofu ya Mungu utaanza kuona vya Mungu viko wapi. Ukiwa na hofu ya Ibilisi utaona Ibilisi. Sasa unaonea wapi? Unawezaje kuwa na roho ili uweze kuona? Hebu fungua Matendo ya Mitume. Okay, fungua tu hapa hapa. Matendo ya Mitume sura ya 2 na kusomea mstari wa 17 hadi wa 18. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri hapa kwamba watu wenye maono ni watu wenye roho. Anasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu roho yangu. Umeona eh? Kwa hiyo watu watamwagiwa roho. Anasema hivi, na wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa sababu gani? Roho amemwagika juu yao. Mstari wa mwisho, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Ndio maana kipindi hiki cha mwisho pia tuna wachungaji wanawake, sababu hapa roho anamwagiwa kwa waume na wake. Tuna maaskofu wanawake. Kwa sababu gani? Ni kipindi cha mwisho. Wale ambao walikusudiwa ndio wale maaskofu, wachungaji wameshindwa. Kwa hiyo roho anahamia huku. Sasa roho akiingia tu cha kwanza anakupa maono. Kwa hiyo maono haya unayapataje? Unayapata kwa njia ya nini? Ya ndoto. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Okay, hata kama basi huku hauna hivi vitu hivi ya nani hivi vya elimu hauna, basi hata ndoto. Ndoto. Hebu fungua Ayubu. Fungua Ayubu. Ayubu 33. Ayubu 33, sikiliza hapa mstari wa 15. Sikiliza hapa kabisa nikusomee vizuri. Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Umeona eh? Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia mihuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Mungu anaficha mpaka kiburi cha mtu, ila mtumishi wake. Naelewa eh? Hivi unajua mmekaa hapa, sawa eh? Kila mtu hapa ana madhaifu yake. Kila aliyekaa hapa ni Mungu tu amekufunika. Anasema umfunikia mtu nini? Kiburi. Unafunikiwa tu. Ndio maana siku ukimwacha Mungu, Mungu anaondoa ile roho wake. Kila mtu anakuona sasa, anakuona huyu yuko hivi. Roho ameondoka. Sawa sawa eh? Kwa hiyo haya maono unayapatia wapi? Usiku. Ukiwa umelala, usingizi mzito, kitandani. Hapa siongei mimi. Biblia hii ndio imekwambia kwamba ukiwa umelala Mungu anafungua nini? Masikio yako. Na ndio maana kufunguliwa masikio ya rohoni Unafunguliwa kwa ndoto, dreams, ndoto hizi. Bwana, naomba fungua masikio yangu ya rohoni na macho yangu yaone. Anakuambia sawa, nimekufungua. Shangaa tu katika mwezi huo unaota ndoto nyingi kweli yani. Unaota tu kila siku, unaota tu. Kwa nini? Si umeomba wewe ufunguliwe masikio, uanze kusikia, uanze kuona. Sasa unapewa usingizi, unalala usingizi mzito kitandani, anasema kitandani, alafu inakuja ndoto hii. Sikiliza hapa chini, nasema hivi mstari wa 18. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Unatoa pia yote hayo hapa kwenye ndoto hii. Ndio maana mtu ambaye anamjua Mungu vizuri hapuuzagi ndoto ile ya usiku ile. Mtu hapuuzagi. Mimi sipuuzagi ndoto. Sipuuzi hata mara moja. Nimeota usiku nitasahau. Tena mimi Mungu amenijalia vizuri. Naambiaga mpaka mke wangu, wewe ni mke wangu, lakini usiku nikilala, ukiona tu labda naongea, ni rekodi haraka haraka. Ni rekodi haraka, alafu asubuhi ulipe nisikilize kwamba nimeongea nini. Kwa sababu gani? Maono yale yanakuja kwa kuzungumza, unayazungumza. Hamjawahi kuona kuna mtu labda amelala usiku alafu mambo yake anayasema usiku. Sasa anayasemaje? Solution, anatoa majibu. Bwana asifiwe sana. Ndoto ya nini? Ya usiku. Sasa Mungu ni roho, si ndio? Mungu ni roho, hana mwili, yuko kwa rohoni, hutamuona. Ili wewe umuone, lala, funga macho, nenda huko. Nenda huko, utaambiwa kule nini ufanye, bana njia hii usipite, una upanga hapa, pana mitego hapa. Nenda mahali fulani kwenye ibada fulani, mfano labda ibada gani zile za nani, zile ibada zao zile za wafu kabisa, watu wana ibada yao ya wafu ya kumbukumbu. Labda watu wanao ibada, nisikie vizuri hapa. Watu wana ibada yao ya wafu, wanakumbuka bibi yao, wanakumbuka labda babu yao au mama yao au baba yao, sawa eh? Wewe pale ukaenda ukahudhuria, sawa, alafu ukatoa sadaka kwenye ile ibada, na wewe utakuwa mfanyaje? Umeamsha mizimu ya kule kwenu. Ile mizimu ikiamka haiji kama mzimu hivi, zile ni roho zinaamka, zinawavaa watu, wanaanza kukuona, ah, Mama Junior ana pesa, wanakujia, wanakushambulia kwa maneno, tasemwa Mama Junior ana roho mbaya sana huyu, hajui kusaidia huyu. Lakini wewe usimlaumu huyu, kwa sababu wewe ufanyaje? Ulienda kule ukaamsha. Umeamshaje? Kwa sadaka. Ah, hajakaa sana labda jirani au huyu unamchua na mtaa mzima wanaamka, mashambulio makubwa yanakuja, huyu hafai, huyu hafai, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kwa sababu gani? Wewe kuna siku ufanyaje? Ulienda kwenye madhabahu yao kufanyaje? Ukatoa nini? Sadaka ya wafu. Sasa umeamsha mizimu inakufuata. Mwingine hii mizimu haiamkii nyumbani, kazini tu, ghafla tu watu wanakuchukia wote wote. Ukichunguza, alishiriki ibada ya wafu, ameshiriki ibada ya wafu, akatoa kule sadaka. Sadaka inakuunganisha. Nimewambia hapa palipo na nini na hazina yako iko nini, moyo wako ulipo. Kwa hiyo ukitoa ile sadaka pale hivi, moyo wako kwa wapi? Pale wanakuona sasa. Walikuwa hawakuoni. Kama jana mimi huyu mtu kabisa ile nimetoa, na mimi hela zangu zote na sadaka zote. Mimi hata ni mtu nikimsaidia nafanya kwa sadaka, niko hivyo. Sasa naambiwa hivi, sikiliza, umesaidia lakini umekosea. Umesaidia lakini fanyaje? Umekosea. Ona bibi kaamka. Jipange sasa. Kuna watu kabisa hapa mnadumisha mila, shauri zenu. Shauri zenu. Kuna watu mnadumisha mila. Mimi kabisa kabisa nikwambia, achana hizi habari, najua mambo ya roho yakoje. Sasa Mungu anakwambia, sikiliza, hebu usisali kanisa hili. Mfano, wewe ukaenda ukasali kwa sababu tu ya mapendo yako. Kanisa hili unajua nimezaliwa hapa hapa, ukasali.
Unachukua zile roho zao sasa zinahamia kwako. Zinahamiaje? Roho zinawaingia watu. Ukiona watu wanakuchukia wewe bila ya sababu, ujue kabisa hizo roho umeziamsha. Umeamshaje? Kuna madhabahu ulihudhuria ya kipepo ukaamsha. Ndio maana ukihudhuria madhabahu ambayo ina nguvu ya Mungu, unaamsha watu wa Mungu. Unaamsha roho ya upendo, roho ya wema. Zinakufuata hizo roho, zinawaingia watu. Ghafla tu watu wanakupenda tu. Wanakupenda tu, wanakukubali, wanafurahi kuwa na wewe, wanakusapoti, wanakushika mkono. Kwa sababu gani? Spirit, una roho. Roho ziko wapi? Zimewaingia watu. Hamjai kuona kuna baadhi ya watu mtu labda ana shida, kujisikia hata kumsaidia. Hujaiona? Na kabisa huyo mtu hana shida yoyote, ila tu ndani hapana, hapana, hapana. Kwa sababu gani? Huyo mtu ana roho za kwao, za mizimu. Kwa hiyo ukitaka usaidie, zile roho zao kule zinakataa. Anambia wewe sio wa kwetu. Wewe sio wa kwetu, usituharibie, usituharibie, tuache. Nasikia acha, acha, acha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya maono unayaonea wapi? Usingizini. Njia ya pili ya kuwa na roho ili uone, maombi. Prayer, maombi haya. Nikawaambia juzi hapa Jumatano na Jumamosi ni option Watu mkafanya kweli kwamba Jumatano na Jumamosi sio lazima. Watu mkaacha kweli maombi. Jumatano hamji, Jumamosi hamji. Maombi yanakufanya uone. Sio kila mtu anaota. Sio kila mtu anaota. Wengine wanaota lakini sio za Mungu, kwa sababu sio mtu wa nini? Wa maombi. Hakuna siku mimi kwangu inapita sijaomba, hakuna, haipiti siku. Naomba ili iweje? Ili nione wakati. Sasa ona, ukishapata maono labda kwa njia ya elimu labda au kwa njia hii ya ndoto, ambacho kinazaliwa, unakuwa na uwezo wa kuishi maisha ya nini? Maisha ya baraka. Sasa uteseki tena, unajua kujiepusha. Kuna vitu vingine kabisa kuepuka hauwezi, lakini kwa sababu tu uliomba, Mungu anakupa nguvu. Hebu toe mfano. Mfano mtu ambaye anaombea ndoa yake kila siku, sawa? Yaani hawana shida, hawana, lakini huwa anaombeaga tu, sawa? Siku hawa watu wakigombana, kwa sababu tu anaomba, hawaachani. Mungu anafanyaje? Mungu ana block, anazuia mazingira, anazuia huku, anazuia huku. Kwa sababu gani? Prayer, maombi. Sasa huyo ambaye haombi, siku ikiamka tu, tafuteni karatasi. Hapo hapo hazuiliwi. Nyinyi ambao mpo kwenye ndoa mnaelewa. Kuna magomvi yakija, unasema bana, to hell, to hell, basi, basi. Sasa ikifikia ile basi, unahitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Kwa njia gani? Prayer, maombi. Sasa usiombe. Usiombe. Usiombe uone. Yaani usiwe mtu wa prayer. Sababu ukiomba unafungulia jeshi. Kuna malaika huku, wako huku. Malaika wako huku, wako huku. Unazuiliwa. Huyu mtu atembee kwenye kusudi hapa tu. Hata kama una dhambi kiasi gani, kwa sababu tu unaomba, unazuiliwa tu. Unazuiliwa tu. Sio dhambi, makosa. Hata kama unazuiliwa tu. Makosa yale, unazuiliwa tu. Nimwambia hapa, huwafichie nini? Kiburi. Unaona chochote kitu? Eti Mungu kabisa anakufichia kiburi. Ni Mungu huyo? Jiulize, ni Mungu huyo amesema hapa. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wake. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuishi maisha ya nini? Ya baraka. Maisha ya baraka ni maisha ambayo hayana jasho. Kubarikiwa ni kuishi bila mahangaiko. Unapata fedha kwa ulaini. Matatizo yanaisha kwa wepesi, yenyewe wenyewe tu. Wakati mwingine kabisa mnagombana hata mjakaa kikao. Yanaisha tu yenyewe. Gombana na familia, baba, mama, watoto, ukoo. Yanaisha tu yenyewe tu. Kilaini tu. Baraka hizi. Haya, njoo yule ambaye hana baraka kwa sababu haombi. Ikija shida ya ukoo, inapasua katikati. Alafu unatengwa.
Kwa sababu gani? Wewe huna nguvu ya maombi. Kwa sababu hauna nguvu ya maombi, baraka huna. Cha pili, thamani. Thamani. Unaanza kujithamini mwenyewe. Kaangalie mtu ambaye hajithamini. Utaona tu haoni. Lakini sio mtu wa maombi. Thamani yako inapotea. Kila anayekuona anataka tu akuharibie tu, akuharibie tu, akuchafuchafue tu. Watu wa nani wanafahamu, watu wa YouTube wanafahamu. Mimi ni Joshua, jemadari wa vita. Mtu akiinua mdomo kule ngwe, na mimi naamka naye. Kwa sababu gani? Najua fika huu uchafu huu. Wale ambao mko YouTube, nafikiri mliona juzi Kuna dogo mmoja anajifanya akaja vibaya. Lakini umeona ile video Kwamba huyu hajui mambo ya maono haya. Amekurupuka tu. Sasa lazima mimi nitoke nifundishe kile kitu ili watu waelewe kwamba maono huwa yako hivi, tafsiri ya hiki ni hiki. Ukiona hivi ni hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa hayo nayajuaje? Bwana ameniambia sio hekima kunyamaza. Jibu hapo, saidia hao wengine waelewe basi. Kwa sababu gani? Mimi ni mtu wa maombi. Kwa hiyo nitaambiwa tu hata kwa roho. Nitaambiwa tu ufanye nini? Ili nini? Kulinda nini? Thamani. Nisikize vizuri. Ukiona watu wanakubariki kwa sababu wewe kwao una nini? Una thamani. Nisikilize watu wote hapa. Wote wote. Ukiona watu wanakusaidia, ujue wewe una thamani, ni mtu wa thamani. Ukiona hakuna mtu anajisikia kukusaidia, ujue hauna thamani. Thamani hiyo itafute kwenye maono, uanze kujiona. That's why pia lazima ujiombee. Bwana, badilisha maisha yangu. Mungu atakuonyesha utengenezee wapi, ujenge thamani. Mimi sasa hivi kiangalia napigwa simu na watu wengi sana. Zingine kabisa sipokee, maana nakuwa nimechoka. Wengi sana. Kwa sababu gani? Mimi kwao na thamani ipi? Wameona msaada, huyu mtumishi anaweza akatuombea hapa, si ndio? Sasa na wewe lazima ujione. Jana nikaa naongea sijui ni huyu hapa kwa naongea naye. Sijui ni nani jana. Maana nimeongea na watu wengi. Nikasema hivi, kuna miaka ya kujaribu. Acha. Kuna miaka ya kujaribu. Kwa mfano, mtu yote ambaye ana umri kuanzia miaka 20, okay, kuanzia tu utoto, kuanzia 12 mpaka mwaka wa 29, huo ni umri wa kutry, wa kujaribu. Jaribu hiki, jaribu hiki, jaribu kile, yani ni umri wa kujaribu. Ukiingia tu 30, kujaribu kumeisha. Lazima ujue katika yale ambayo nimejaribu, kipi kimeenda, kipi kinafaa hapa, kile ambacho tayari umegundua. Labda nimealikwa kwenye mkutano wa Injili, nimeenda, nikapewa maiki, nikaomba. Aha. Nilivyoomba watu wakafunguliwa. Lakini pia niliambiwa nihubiri. Nilivyohubiri watu wakupokea. Ah, changu ni cha maombi. Ukifika mwaka wa 30, tembea na maombi. Kwa tu achana nako. Mwingine ni biashara. Kafanya biashara hii, akafanya hii. Hii sijui samaki, vitumbua, kilimo, yani kila kitu. Lakini kuna biashara moja kaona hii ndio imeenda. Ukifika 30 hapa, chomoka na ile ambayo umeona afanyaje inaenda. Hata pia kwenye mambo yale ya mahusiano hivyo hivyo. Kwa kijana wa kiume kuanzia umri ule mpaka 29 wa kuchagua tu, labda huyo hapa, huyo hapa, hii bana 30 ukifika hapa, angalia yule ambaye umeona anaelekea, tembea naye huyo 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 huyo, usichelewe hapo, endelea. Hiyo ni kwa mwanaume na mwanamke. 30. Yule huyo ndio ni kweli ana mambo yake, lakini ana mwelekeo. Chukua huyo huyo, uje kanisani hapa nifungishe ndoa, uende. Haleluya. Kwa sababu kujaribu mwisho ngapi? 30. Kuanzia 30 mpaka 40 pale unaingia kwenye mafunzo kumasta.
Unaingia kwenye mafunzo 40 mpaka 50 unawekeza. Unawekeza maana tayari ushajua. Unawekezea hapo. 50 mpaka 60 kama ni biashara wanataka uajiri vijana, kwa sababu unakoelekea nguvu na maji inapungua. Uanze kuajiri. Unaanza kuwapa watu nafasi. Haleluya. Kwa mfano labda ni pale nyumbani kwako, sawa eh? Umefikisha labda mwaka wa 50, alafu una watoto, si ndio? Waachie majukumu watembee wenyewe. Yaani usiwalelee tena, waachie watembee wenyewe. Anajua mwanangu huyu na achana na masuala ya upendo, utamharibu hapo. Mwache atembee mwenyewe. Mwache atembee. Ili nini? Baadaye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukifika mwaka wa 60, ting, umeingia hapo. Basi wewe kazi yako ni hii moja, unasimamia tu basi na kuelekeza, kutoa mahusia hapo. Ukifika mwaka wa 80, ting, unaacha kila kitu, unajiandaa na nini? Tende kwa Yesu. Unajiandaa sasa kwamba hapa huu umri ni wa kujiandaa niende zangu vizuri. Kwa sababu kuanzia 80 mpaka 120 muda wote hapo unafanyaje? Unaweza ukaondoka. Unajiandaa sasa vizuri tu, eh? Jiandae tu. Achana na ulimwengu. Acha. Yaani kama una miaka 80 huko hapo huduma ya Kristo, umri huo achana na masuala ya tafuta fedha, achana. Wewe jikubali tu kwamba ni kweli nilifelishwa huko, hela nimekosa. Kubali, tafuta tu kula, kuvaa, kulala, imetosha. Rizika. Basi. Kwamba hapa nilipofikia bana hicho hicho tu. Na mwanangu mmoja yeye ndo mara nyingi huwa ananiangaliaga, si ndio? Kaa naye huyo mtoto wako. Na mtumishi wangu fulani huwaga ananiombea, kaa na mtumishi wako mtulie, ili akupe njia vizuri kwenda wapi? Twende kwa Yesu. Ndio maisha jinsi yalivyo, nyakati. Sasa kama hautajua utajikuta. Kuna mama mmoja mchungaji anamfahamu kwa sababu ni mwananchi wake. Ni mama kabisa, mtu mzima mwenye miaka 80 kitu, 85 huko, lakini bado anang'ang'ana na ulimwengu, anang'ang'ana na pesa, gombana na vijana hawa miaka 30 20, anang'ang'ana. Namfahamu nyinyi, anakaa maeneo hapa juu juu hapa, anakaa maeneo hapa juu juu, bibi mmoja hivi anapambana kweli, anang'ang'ana miaka 85. Unapambania nini? Nini unatafuta hapo tena? 85 nini? Usiotulia tu nyumbani kwako vizuri. Angalia tu labda kuna hiki hapa, labda na nyumba zangu mbili tatu za kupangisha, ziniletee tu kodi, nile, nishibe, niingie badani, nimtukuze Mungu. Ainuliwe Bwana, uje umuinue Bwana huku. Mtumishi Steven amekuwa labda ana changamoto afuate, nani mama, hebu kuna jambo hili, hebu nisaidie hapa. Mwanangu, unajua kwa experience yangu ya maisha, hebu fanya hivi na hivi, basi toa ushauri tu. Naelewa vizuri? Kwa sababu gani? Lazima ujue thamani yako ya muda. Ndio. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaojua nyakati, hatufanyi vitu kwenye wakati, tunaangalia nini? Thamani. Vipi hapa vinafaa? Yaani wakati unakuja wa kubarikiwa, si ndio? Siangalii ule wakati, naangalia thamani ya wakati. Nani wanafaa wakati huu? Nachukua vile vile naenda. Mimi nina miaka labda 40. Katika mwaka 40, vitu gani kwangu vina thamani nivichukue niviishi? Nachukua hivyo hivyo. Lakini huyu mwingine ana miaka 20, ana vya kwake ya kuchukua. Mwingine ana miaka 60, ana vya kwake vya kuchukua. Mwingine ana miaka 80, ana vya kwake vya kuchukua. Unaelewa? Hii ndio elimu nawapa hapa akili. Sasa anza kuteseka. Sisemi kwamba eti msiwe na mafanikio au msiwe na pesa. Pesa ya nini? Ya baraka. Sisemi kwamba eti watu msiwe na hela. Hela ni muhimu. Pia amesema kwenye nani, kwenye nini? Kwenye Mhubiri. Pesa ni nini? Ni jawabu la nini? Amesema. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hela, lakini Hela yenye baraka. Kile ambacho Mungu amekujalia, rizika nacho tu. Mwajaliwa kuwa na uchumi wa shilingi 20,000, rizika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho ambacho unakipata kwenye maono. Maono yako lazima yakuzalie baraka, thamani na nini? Na mapato. Sasa mapato haya. Sawa sawa eh? Mapato. Lazima uwe na mapato. Mapato yanaanzia wapi? Hapa kwenye thamani. Thamani inakupa nini? Mapato. Mungu ni mwema, anaweza. Sawa, amekupa nini? Amekupa nini? Maana hata Petro aliuliza Yesu, tunakufuata, tunapata nini? Petro anauliza Yesu, nimekufuata wewe, napata nini? Yesu akamjibu, unapata wapi? Duniani na mbinguni. Wewe unafuata Yesu, unapata mapato gani kwa Yesu? Lazima ujue, naenda kwa Yesu nitapata vya duniani na wapi? Mbinguni. Nafanya biashara hii, sawa, inakupa mapato gani? Hayo mapato yanakuvusha? Yanakuvusha? Kwa sababu matokeo ya maono ni mambo haya matatu. Haya, baraka, thamani na mapato. Imani yangu, sawa? Au mimi namwamini mchungaji hapa, ni kweli namwamini. Haya, huyu mchungaji ananipa nini? Yaani mimi kwa mchungaji napata nini? Napata nini kwake? Ah, mimi bana na Elia hapa, rafiki yangu kweli ni sawa, kwa Elia napata nini? Hao ndio watu wenye kumjua Mungu wanapoishi. Napata nini? Naelewa vizuri eh? Na yeye pia ajiulize, napata nini kwa Yesu au kwa huyu mtumishi wa Mungu, kwake napata nini hapo? Sasa ikifikia sasa hapo mkakutana katikati kwamba Mungu anategemea apate utawala wake duniani na wewe upate baraka, basi wewe na Mungu mtaishi milele. Na Mungu pia hata ukimkosea ni rahisi kufanyaje? Ya kukufunika tu, unafunikwa tu. Watu wana vimeo. Watu wana vimeo. Watu wana vimeo, lugha ya mtaani. Ni Mungu amefunikaga tu hivi hivi. Amefunika. Kwa sababu gani? Kazi unayofanya ya Mungu au wajibu. Sometimes ni ile tu unakuja hapa kanisani, unadeki tu. Mimi siwezi kudeki, si ndio? Lakini Bwana akupa wewe nguvu. Unadeki tu. Ile tu kudeki tu hivi hivi. Kuna vitu kwako Bwana alafunika. Hebu acha. Acha usideki, utaona limefumuka hili, limefumuka hili, limefumuka hili. Mungu ameondoa uwepo wake. Mwingine sio kudeki. Labda ni kuimba tu kama dada yetu Masara. Kuimba tu. Mwingine sio kuimba, labda ni kijana hapa, drum. Hiyo tu inamfanya hata akija kule mtaani akifanya vitu vinaenda anapata fedha. Hii drum tu, hiyo tu, baba baba, hiyo tu basi. Au hii keyboard hapa. Hiyo tu. Mungu anakuwa ana sababu ya kumpa nini? Mapato. Yaani Mungu ana sababu. Nimpe Elia mapato ili apige keyboard. Watu tushangilie. Mungu anakosa kabisa. Kuna mwingine kumwangalia hana sababu yoyote kwa Mungu, hana. Huyu hata uombee vipi haiwagi, haiwi. Unaelewa? Lakini hayo ndio nini maono. Na hapa ndo sasa Mungu anaingia sasa hapa mwishoni hapa. Ukishaanza kuwa na haya matatu ndio Mungu na utamwona Mungu sasa hapa vizuri tu. Tafuta cha kufanya kwa Mungu. Haleluya. Naomba usimame. Naomba tusimame tu. Bwana atubariki, Bwana atupe thamani, tuombee tu haya matatu. Na mengi nimekuambia hapa, uende ukayafanye. Na bahati nzuri hizi video hata kwenye mtandao kule huwa naziweka, rudia kusikiliza, itakusaidia. Funga macho yako, sema: Ee Yesu, niko mbele zako. Fungua macho yangu ya rohoni nikuone wewe. Sema: Ee Yesu, fungua masikio yangu ya rohoni ya kusikie wewe. Ee Bwana Yesu, naomba unionyeshe baraka, nionyeshe thamani yangu, nionyeshe mapato. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu niwezeshe. Niwezeshe. Hebu omba basi kila mmoja, basi omba kila mmoja sasa ulipo, omba tu vizuri taratibu. Bwana akufungue masikio yako, Bwana afungue macho yako uanze kuona, uanze kuona usiku, uanze kuota ndoto, uanze kuona. Mwambie Mungu sasa aanze kufunulia. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa ukaonekane ndani ya watu hawa. Bwana Yesu, achilia maono. Bwana, achilia maono ndani yao, waanze kuona, waone thamani, waone mapato, waone baraka. Bwana, fungua macho yao, fungua, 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 fungua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya. Vizuri, kwa kumheshimu Mungu tu hapo uliposimama uweze kuomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba mtakatifu, Mungu wa majeshi, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameshika hazina mkononi mwake na hata yule ambaye siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina. Bwana, wewe unajua mioyo yao. Bwana, wewe unajua mioyo yao. Bwana, ukawabariki, Bwana ukawainue, Bwana ukaachilie maono ndani yao kwa kupitia zaka ambao wanaachilia mahali hapa. Bwana, ukawagusa na kuwainua. Pokea kubarikiwa, pokea kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen. Kama una sadaka maalumu mwishoni utaniambia nitakuombea.